Toka Bombani huko.
Huyu nani huyu? Mbona simuelewi?
Ah, huyu mkutana naye Bombani kwa kanisaidia ndoo hiyo ndo kana.
Afu anaonekana kijana mwema sana. Ah, karibu bana, karibu. Hapa ndo nyumbani bana. Karibu sana. Eh, hapa ndo nyumbani. Nashukuru.
Eh, asante.
Asante sana ndugu yangu.
Nashindwa elezea maumivu nayoyapitia kusikia haya. Naona vijana wengi malengo yao yanapotea, siwezi badilisha na baki huzunika. Ndo basi tena AMEYATIMBA.
Oa please.
Poa. Ah, bwana Mungu.
Ndio.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Karibu ndani basi mwanangu.
Ah, mwanangu mimi sasa mkali yani. Wewe fanya mpango hapo tuzungumze hapa hapa nje.
Ah. Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh inakuwa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Nipe maelekezo ndugu.
Ndio vile vile. Bwana, ile mchongo wako ulioniambia bwana.
Eh.
Kuhusu ile simu unataka.
Ndio. Hem, tuione kwanza. Mwanangu sio mbovu hii.
Unaona kabisa mpya hiyo?
Sije mkatubambika, mnaweza mkabadilisha hizi frame.
Hiyo ndio kwenye box hata wiki moja hamna.
Sio mbovu ndugu yangu.
Babu huyo kitu techno huyo babu huyo.
Sije mkanipiga wanangu, mimi sielewa, mnakuwaga janja janja nyewe, mnatuzia vitu ambavyo havieleweki.
Ah. Yaani mimi nikupigie wewe ndugu yangu? Kwani mimi sikujui?
Ah, sasa sikia.
Mm.
Tuongee bei.
Eh.
Inasimamaje?
Hiyo nipe 15 hiyo.
Ah, ndugu yangu hapo 15 umenimaliza.
Kivipi sasa?
Mimi nakuachia 10,000 hapa.
Ah.
Mimi na majanga, tusaidiane ndugu yangu.
Nipe 15 mwanangu. Mimi simjui ulipotoka ujue wenyewe unaelewa.
Da.
Alafu unaona hiyo mpya.
Simu nimeelewa, ndio mpya kabisa naona kabisa, lakini da ndugu yangu nisaidie bwana, 15 umenimaliza mwanangu.
Hii mpya, unaona mpya? Umesikia? Mimi mfanya biashara, ushaelewa?
Ndio.
Nipe 14 na kutolea buku hapo. Simu mpya.
Ndugu yangu.
Unaiona simu mpya hiyo?
Naona ndio najua kabisa mpya hii hapa.
Hiyo wiki moja tu toka hivyo toka dukani kwenye box imetoka hiyo.
Sasa sikia. Baridi mimi nakuachia hiyo 14. Mwanangu na matatizo kibao, yani sio kama tunakaza kutoa hela mwanangu, sisi tuna matatizo, tuna majanga kibao mtaani.
Wewe mwanangu unaonga shilingi ngapi kwa mademu?
Sio tunaonga shilingi ngapi?
Unaonga mpaka 200,000.
Matatizo kibao mwanangu, tatizo.
Mimi simu mpya hiyo kunipa 15.
15,000 wapi? Simu nakuachia 10,000 kabisa hii. Sema baridi ndugu yangu au vipi?
Babu unaonga mpaka shilingi 200,000 kwa mademu, mimi kunipa 15 maneno kibao.
Sio 15 ndugu yangu, yani mademu wenyewe hao, yani majanga tu, yani kila siku yani da. Wewe acha tu.
Basi hapo baridi hapo hapo wenyewe fresh.
Ah, basi poa ndugu yangu.
Vipi kuna mkwaju Samsung vipi?
Ah, yani mpaka nijipange, wewe usiwaze. Tutasomana mpaka nijipange. Sasa hivi nina majanga majanga kibao nini?
Baridi basi mwanangu. Baadaye baadaye basi hapo.
Haina noma ndugu yangu. Baridi baridi.
Hebu baba subiri kwanza.
Na
Umekuja na gari, umekuja na mkokoteni?
bi mkubwa, hilo gari nitalitoa wapi mimi? Hela ya kulipa gari nitatoa wapi? Mimi nimekuja na mkokoteni.
Baba halahala kunguni na nyumba yangu.
Bi mkubwa, yamekuwa hayo tena?
Ah, vitu vyenyewe sivielewi mwanangu. Kuna hata kitu kile ambacho mimi kimenistua.
Tuvumiliane. Bi mkubwa, tuvumiliane bwana. Hivi ndio vitu vyangu na ninavithamini kweli. Ngoja nimalize mizigo kwanza.
Eh.
God have mercy upon us.
Kaondoka afadhali kaingia astaghfirullah. Kuna benki. Eh.
Kwa Mungu jamani, maisha haya. Hey! Kweli maisha shamba la mpunga, mvua ikinyesha balaa, jua likitoka hatari. Hey! Mama akatoka afadhali kaingia astaghfirullah. Tutaona mambo mwaka huu.
Unajua baby, leo nimekuletea zawadi. Najua kuna muda ni mwingi tunakuwa tukutani, kwa nashindwa kukutafuta, yaani nashindwa kukupata. Kwa nimeamua nikuletee zawadi. Kwa hiyo nimeamua kukununulia simu kwa ajili ili tuwe iwe rahisi sana kuwasiliana.
Aya, asante.
Na hii hapo nishakusajilia kabisa laini, nimeweka una vocha ya mwezi mzima. Kwa hiyo tutakuwa tunawasiliana iwe rahisi, yani mimi na wewe tujue tunapatanaje, kwa sababu kuna muda unakuwa busy, mimi nakuwa sikupati. Tutakuwa tunawasiliana. Na kuomba sana itunze, yani uifiche asije akaiona mtu yoyote,
Taificha.
sio shoga yako, sio ndugu yako, yani asije akaiona.
Kwa usijali.
Kweli
Usijali, mimi nitaificha wala sitamuonyesha mtu yoyote. Hata kakaangu nitajitahidi asijue.
kweli.
Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini unafanya ujinga. Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini umeshika mimba. Sasa kwa nini umekatisha malengo yako mapema? Oh, AMEYATIMBA. Na huku familia haieleweki. Mama.
Yaani mpuzi, nataka unieleze simu kakupa nani? Eh? Simu kakupa nani? Alafu unapozungumza na mimi inabidi uniangalie usoni. Unasikia? Uniangalie usoni. Unieleze. Simu kakupa nani wewe? Eh?
Ndugu yangu vipi bwana, sika makelele huko nje unapiga mtoto wake kama hivi rafiki kama mpira vipi?
Unajua, yaani mtoto ananiumiza sana kichwa. Au sio? Mimi natoa gharama zangu, nampeleka shule asome, eh? Yaani leo hii kipuzi puzi chati namkuta na chati na bwana ndani, yuko na simu, ana chati, asomi, ana wazo hilo. Eh? Unafikiri mimi nitafanya zaidi ya kulipasira tu mimi kumpasua? Hivi mtoto
Ah, basi ngoja kwa simu yenyewe ipo wapi kwanza ulomkuta nayo? Sasa hii simu si ndio mpaka tunampelekaga Momo kwamba kaiuze hii? Au sio hii simu? Simu si ndio yenyewe hiyo?
ndio yenyewe hii.
Ndio yenyewe hiyo kwanza muangalie vizuri. Sio nakupa kupiga watoto tu rafiki yangu bila kwa kuangalia.
Ndio yenyewe hiyo.
Sasa hii hata itabidi kwa tumpigie Momo hapa kwanza aje atuambie simu kamuuzia nani. Sasa hiyo simu ulo nikabidhi siku ile nikamfuata Momo nikampa hii. Ikaenda kuiuza. Sasa sijui kamuuzia nani. Sasa huenda kuna mtu labda kamuuzia ndo kampa huyo dada yako.
Mtoto anatia hasira sana.
Je, kwa tumpigie Momo hapa. Momo. Vipi upo wapi? Ah, upo hapo eh. Ah, sawa tunakuja hapo. Ah, yupo kati hapo, itabidi twende. Hapo.
Hapo muongea point. Twende kwa Mungu.
Sawa, tuondoke.
Sawa.
Chai hujapika ndani?
Sielewi, hata sijapika wala nini.
Kwa asubuhi jana chochote.
Baba, sijapika, labda hapa tuangalie mazingira mchana tunafanyaje fresh. Fanyaje mazingira mchana fresh.
Na unga robo sio shilingi ngapi?
Kwa dali mwenye ndio wewe hapa.
Aha. Wewe Momo unajua mpuuzi sana. Yaani mimi nahangaika. Namtafuta mpuuzi gani ambaye ananiharibia mdogo wangu. Sasa wewe ndio unanisumbua akili yangu, unanichanganya, unanivuruga unajua bwana Momo. Wewe Momo kwa unanitabisha akili yangu. Sasa mimi nasijaja hapa kwa mambo mengi. Mimi nataka kujua kitu kimoja tu. Nataka unieleze, eh? Hii simu umemuuzia nani? Mimi namkuta mdogo wangu anacheza simu kipuuzi puuzi tu. Eh? Sio umenielewa? Nataka uniambie hii simu umemuuzia nani? Uliyemuuzia hii simu ni nani? Puuzi tu. Eh? Anatuma na message I love you, love you baby. Baby gani? Mtoto mwanafunzi ndio kwanza form 1. Eh? Sasa nataka uniambie simu. Nani umemuuzia?
Kwa mwasi leo umemtoa wapi huyo?
Oa, usinipandishe mizuka ya Kipemba ndugu yangu. Mimi
Sikia, sikia bro, sikia, sikia. Wewe sikuelewi unakuja piga makelele simu gani? Mimi nakuuzia simu wewe.
Oh, sikia nikwambie mwanangu. Kuna ile siku ambayo nilikuletea simu pale.
Ndio.
Sasa huyu jamaa yeye ndo kanipa ile simu. Sasa sijui wewe simu tena simu muuzia nani? Sasa na kwenye kumkuta mwenye simu kukuta nani? Dada yake.
Ah.
Eh.
Hebu toa simu kwanza.
AMEYATIMBA, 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 oh, AMEYATIMBA, AMEYATIMBA, AMEYATIMBA.
Mbona una haraka ya kwenda kwenye video nyingine? Tulia, usitoke kwanza, kuna kitu umesahau. Nisikilize kwa makini, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kabla hujaenda kwenye video nyingine. Then ingia kwenye YouTube yetu, andika Ans Film, utaona video zetu. Na ili uwe wa kwanza kupata video zetu, ili uwe wa kwanza kupata madambudambu yetu, basi we subscribe pale. Usiwe na haraka, usiwe na mapepe. Stay tuned, kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. Asante sana kwa kutazama.